Moja ya lebo ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania, huwezi kuacha kuitaja lebo ya WCB. Hapa nikizungumza Wasafi Classic Baby ambayo iko na msanii Diamond Platnumz na wasanii wengine kama mfano Chui, Mbosso, Lavalava na wengine wengi. Sasa kulikuwa na taarifa, wengi walikuwa wanajua kwamba Hanstone yuko katika lebo ya WCB na mambo kama hayo ndio yalikuwa yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kutoka kwenye Twitter, meneja wa WCB Wasafi Salam SK amefichua kwa mara ya kwanza kuhusiana na uvumi wa msanii aliyetajwa kujiengua kutoka kwenye record label hiyo kubwa nchini kuwa ni mwanamuziki Hanstone. Salam amejibu hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter mara baada ya kuibuka kwa mijadala iliyoibuliwa na Mkubwa Fella kwa kueleza kuwa kuna msanii amejitoa kwenye record label hiyo ambao wengi wao walikuwa wakimhusisha mwanamuziki Rayvanny. Sasa kutokana na hivyo, Salam amesema kwamba afahamu kwamba Hanstone alikuwa kwenye lebo hiyo na pengine ajui, lakini mwisho wa siku mambo mengi yatakuja kutokea kwenye hiyo lebo na watajua mengi kama alikuwepo, kama hakwepo, lakini mwisho wa siku kujitoa au kutokujitoa, yeye hilo kwake atambue, licha ya Mkubwa Fella kusema mambo kaa hayo. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification.